Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa, tuchapeni hapa hapa. Kama mnataka kusifia, tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na karatasi ya pili niliyo nayo ni ya Mheshimiwa Adam Kimbisa. Kimbisa.
CCM oye! Mmechoka, mmechanganyikiwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtu atatoka kwenye sayari nyingine akaja akashuka, halafu akaambiwa yaliyotekelezwa, lakini hajaona picha wala hajaona au hajasimuliwa na mtu yoyote, na kuhakikishia mtu huyo atafikiri hizi ni alinacha, atafikiri hizi ni porojo, na watoto mjini wanasema hapa tumepigwa shoti. CCM oye! Nataka niwahakikishie wajumbe wakuu wa mkutano huu, hapa hatujapigwa shoti. Kwa nini? Picha zimejionyesha wazi, mambo yaliyotekelezwa, wakuu wamewakilisha mambo yaliyotekelezwa nchi nzima. Kwa hiyo hapa hakuna kupigwa shoti, ni mambo ya kweli. Ushahidi ni kwamba hawa wajumbe wote wanatoka vijijini, wanatoka kwenye vitongoji, wanatoka kwenye kata, na miradi yote hii wameshuhudia. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na mradi wowote nchi hii, iwe Tanzania bara iwe visiwani, na tunaishi miradi hii. CCM oye! Sasa basi, kwa sababu nyinyi wajumbe ndio wenye chama na ndio wanachama, taomba tufanye jambo moja. Mnasikilize? Jambo kufanya sasa, tunataka tumalize kazi leo leo. Imepita sio? Kazi yenyewe aitikia, kazi yenyewe ni kwamba mkutano mkuu unatoa azimio, Mama Samia awe mgombea wa Jamhuri ya Urais wa Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Subiri, subiri, subiri. Na wa pili, Dr. Mwinyi awe mgombea wa urais Zanzibari. Kuna jipya? CCM oye! Tumemaliza kazi, hatutaki porojo, tumemaliza kazi. Wajumbe, naomba kuwasilisha.
Haya, CCM oye! Haya wajumbe, tutulie, tunakushukuru mchangiaji. Nina karatasi kutoka kwa wenyeviti wa jumuiya, lakini kabla wao ningependa tusikie kwa upande wa Zanzibar, na hapa ningependa kumwita Mheshimiwa Machano Othman Saidi, yupo?
Kuanzia leo tukitoka katika ukumbi huu tujue kwamba hatuna mwingine isipokuwa yeye. Naendelea kuunga mkono kwa upande wa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, ndugu yetu mwendetu Dr. Hussein, na yeye aendelee tena kwa kipindi cha miaka 5. Na tukitoka humu sote tuko kitu kimoja, kwamba yeye awe rais wetu kwa kipindi kinachokuja. Baada ya maelezo hayo, mama yangu, naona mimi mjadala umekwisha, maana sote tunaukubali. Naomba niwasilishe. Asante.
Tunakushukuru Mzee Mberwa. Waheshimiwa wajumbe, najua mmeona mengi mazuri, lakini nilisema pia tunakusanya maoni ya ilani ijayo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mchangiaji mwenye maoni ijayo, na hapa nina majina mengi, lakini ngoja nimwite ndugu Ng'wasi. Ng'wasi, nimelitaja vyema jina? Ng'wasi Kamani yupo? Mkoa gani?
Yuko kule nyuma kule, pelekeni.
Mkoa gani? Haya, haya, haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze kuungana na wajumbe wenzangu waliotangulia kukupongeza sana wewe na Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa utekelezaji mzuri na mkubwa sana wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwa kiwango kilichotukuka. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwakilishi wa vijana taifa na nilipenda kuzungumza mengi mazuri ambayo mmeyafanya kwa upande wetu vijana, lakini nachelea kusema presentation tuliyoifanya hapa au tuliyopokea hapa imemaliza mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba maendeleo ni mchakato na tunatambua kwamba yeyote asiyeweza kushukuru kwa yai hata ukimpa kuku hawezi kushukuru. Sisi tunakushukuru sana na tunaamini katika mipango ambayo umeipanga wewe na serikali yako, na tunaamini kwamba changamoto zozote ambazo wananchi wetu wanazo basi ziko katika mchakato wa utatuzi wake.
Msemo huo.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo umeweka angalizo zuri na mimi nalipokea, lakini nawiwa kusema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wamezunguka katika mikoa mingi sana ya nchi yetu kabla na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunawapongeza sana kwa kazi kubwa, na tunakupongeza sana wewe mwenyekiti na uongozi wote ulioko meza kuu kwa mchakato na ushindi mkubwa wa chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote alikopita viongozi wetu wameona wananchi wanasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar, na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushindi ambao Chama cha Mapinduzi umepata katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni dhahiri kwamba Watanzania wamezungumza na wanasema Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona makundi mbalimbali katika jamii, makundi ya bodaboda, makundi ya machinga, makundi ya kina mama, makundi ya kina baba, makundi ya wazee wakichanga fedha zao walizozipata kwa jasho kukuchangia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kuchukua fomu ya urais kwa kuwa mgombea wetu kwa kipindi cha mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wa nchi hii wameenda mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulifanya ziara katika mkoa wa Ruvuma. Watoto wa shule walichanga shilingi 50 50, shilingi 100 100 zao, fedha walizopewa za kujikimu na wazazi wao, shilingi 1800 kukupatia wewe uongezee katika hazina ya kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ruvuma ilikuwa Ruvuma ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa mkutano huu wamekuwepo hapa Dodoma nadhani sasa siku ya tatu, Na wote wamekuwa wakizungumza kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huko ninakotoka kuna msemo unaosema ng'ombe inayolima vizuri haichinjwi mapema. Na mimi nasema Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au Watanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika ya mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilipoona Ng'wasi ni mwanamke, niliyo atazungumza nishati safi ya kupikia, ataomba majiko ya gesi kwa mama ntilie, sijajua, lakini alivyosimama nikamjua, kumbe huyu ni mbunge, kumbe si mbunge, ni mbunge kutoka Mwanza. Aya, Mheshimiwa Ng'wasi, tumekusikia. Sasa labda ni hoji, lakini kwanza ni hoji Kama taarifa za utekelezaji wa ilani kutoka serikali zote mbili mmezipokea, kwamba mmezipokea. Mzungumzaji wa kwanza wote takriban wamekuja na hoja ninayoogopa kuizungumza. Haya, tukae, tukae. Niambie, nasema niambie nini? Ngoja nikupe nafasi. CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, kati yetu hapa kuna wazee wa chama. Kuna wazee wa chama nilikuwa nafanya consultation na wauliza kama hili linawezekana. Mkutano umeamua, lakini nilikuwa nafanya consultation. Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Labda la kwanza ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kutualika na sisi wazee, maana sisi sio wajumbe, lakini mmekuwa mnatupa heshima ya kuja kusikiliza na wakati mwingine mnatupa nafasi ya kusema. Kwa niaba ya wastaafu wenzangu natoa shukrani nyingi. Lakini la pili niseme tu kwamba hongereni sana kwa mkutano mzuri. Maandalizi ni mazuri sana. Hata jana nilikuwa namwambia mwenyekiti kwamba sasa naiona sura ya CCM ninayoijua. Maana chama chetu mikutano mikuu hii ndipo mnapopata ile vibe, Vibe ya kuendelea mbele katika kutimiza majukumu, na sina shaka kabisa kwamba wajumbe watatoka hapa wakiwa kama ni betri umeitia chaji kweli kweli. Hongera Rais Samia, hongera Rais Hussein kwa kazi kubwa nzuri mliofanya katika kipindi hiki kifupi sana cha miaka 4. Maelezo yaliyotolewa hapa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na waziri mkuu yamethibitisha Kwamba kuwepo kwenu nyinyi hatukukosea. Ni watu makini, mnajua mnachokifanya na mnajua kinachotakiwa kufanyika. Kwa haya mlioeleza hapa, ushindi wa CCM ni dhahiri. Ushindi wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huu hauna mjadala. Wagombea watakuwepo wa vyama vingine, lakini sioni namna wanavyoweza kuishinda CCM. Lakini sio kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu yapo mambo mengi mazuri yaliyofanywa na serikali zetu hizi mbili, lakini ni mambo ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Kwa sababu mnaweza mkafanya mambo mengi mazuri, lakini hayagusi maisha ya watu. Yaliyofanywa yameelezwa hapa, yanagusa maisha ya watu. Kazi haijaisha kwa sababu hata mataifa makubwa yaliyopata uhuru miaka mingi hawajamaliza kazi yao. Lakini kwa hapa tulipofikia, tumefika mahali pazuri sana, na mimi naamini kabisa tutakapokwenda tena kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa nyingine, watatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na chama chetu, lakini hasa kazi kubwa inayofanywa na chama chetu kwa uongozi wa nyinyi viongozi wetu wawili. Hata hivyo, ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibweteke. Uchaguzi siku zote jipe rai kwamba hisia kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Hiyo ndio falsafa ya jeshi kwamba vita vitakuwa vigumu. Kwa hiyo kama mwenzako ana platuni moja, wewe unaleta kombania, na kombania unaleta kikosi, na kikosi unaleta brigade. Kwa maandalizi yetu yawe ni maandalizi kwamba tunakwenda kwenye vita kubwa, na haiwezi kuwa ndogo. Ikiwa ndogo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, lakini tujiandae kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa na lazima tujiandae vizuri. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi weshakufa hawapo tena. Lao, ombi langu lingine kwenu, kwa sababu sidhani kama nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza, ni viongozi, tukitoka hapa sasa tuende kwa wanachama wetu, tuende kwa wananchi, kwa wanachama wetu kuwaeleza haya ambayo tumeambiwa, na wananchi tuwaeleze yale ambayo tumeyafanya hivi sasa na kwa nini tunafikiria hivyo tunavyofikiria kuhusu viongozi wetu hawa wawili. Natoa pongezi nyingi sana kwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu. Umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi, kazi inayotupa matumaini kwako na kwa chama chetu. Lakini kazi hizi ufanye peke yako, unafanya na secretariat, na secretariat yako yote, nawapongezeni kwa pamoja. Nipongeze makamu tuliyemchagua jana au mliyemchagua jana, maana sisi hatuna kura, ila tumemchagua kimoyomoyo, Mheshimiwa Stephen Wasira, kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi, naomba turudi, naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. CCM oye! Vijana, mimi naombeni hivi vijana, yanapozungumzwa mambo makubwa mnatulia kusikiliza, yakishakamilika ndiyo mnatoka na mabango hayo, sawa? Sasa kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Sasa utakapofika wakati huo wa pale bunge limevunjwa, tume ya uchaguzi inaita wagombea. Sasa ndio nataka tuwe na hakika na process ile tu, wanataka utaratibu upi ili wauchukue kama ndio utaratibu uliokuwa sahihi, ili tusije tukapata complication pale ya kisheria alafu tukawa tumepoteza. Lakini bado nachosema, lini chama kitaamua mgombea wake ni nani? Ni chama, uamuzi wa chama. 2005 mkutano mkuu wa uteuzi ulifanyika mwezi Mei, ndipo nilipoteuliwa mie kuwa mgombea wa CCM. Of course ulikuwa umefuata mchakato, lakini kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tuzitengeneze kwa ili, yani, tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu, ila kama spirit ya hapa ya mkutano huu kwamba mgombea ni Samia Suluhu Hassan na mgombea ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliobakia sasa ni Emmanuel na wenzake kukaa kuangalia taratibu zinazohusika, lakini mkutano mkuu umeshasema. Sasa sina hakika mwenyekiti, nimekusaidia au nimechanganya mkutano wako, lakini mimi nadhani wanakutaka uendelee. Kama anakutaka uendelee, sasa nani mwingine atasema hapana? Hawa ndio wanaosema Samia, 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 Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia,
Samia kweli, o kweli,
kweli, uongozi wake bora.
Tuna imani na Mwinyi, tuna imani na Mwinyi, na Mwinyi kweli kweli, na Mwinyi kweli kweli,
Uongozi wake bora.
Tuna imani na wajumbe, tuna imani na wajumbe, wajumbe kweli kweli, wajumbe kweli.
Kwa hiyo sasa, namna ya kulifanya hili jambo litayarishwe azimio maalum la mkutano mkuu huu linalotamka hivyo. Azimio hilo liletwe hapa, likubaliwe, lithibitishwe limekubaliwa, basi inakuwa sasa rasmi uamuzi wa mkutano mkuu. Tukifanya hivyo, hili jambo tumelirasimisha, lakini sio kwa kusema hakuna mwingine, hakuna mwingine, haliwi hivyo. Lazima liwepo azimio la mkutano mkuu, kwamba mkutano mkuu uliokutana tarehe hii wakiwepo wajumbe 1924, sisi wajumbe tunaazimia kwamba tumemteua Rais Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa uchaguzi wa CCM kwa uchaguzi wa 2025. Tumemteua Dr. Hussein Ali Hussein Hassan Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar 2025. Liwepo azimio rasmi, ndio uamuzi wa chama. Asante.
Tunakushukuru sana mzee wa chama. Wanasema isokongwe haivushi. Sasa tumesikia kutoka kwa kongwe yetu hapa. Mungu atuwekee. Sasa kama ushauri ni huo, niombe sasa Secretariat Halmashauri Kuu ya CCM iende ikatayarishe azimio ilete.
Ikatayarishe azimio ilete. Wakati tunasubiri basi za azimio letu, na kijana wetu Ngwasi yuko tayari. Ngwasi, karibu.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Wajumbe oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Azimio la mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa uliofanyika Dodoma kuhusu uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar tarehe 19 Januari 2025. Kwa kuwa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa Taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa tuliokutana leo tarehe 19 Januari 2025 jijini Dodoma kwa kikao maalum kilichohudhuriwa na wajumbe 1924, kwa pamoja tunaazimia kama ifuatavyo. Moja, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tumeazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM. Naomba nirudie. Waheshimiwa wajumbe, naomba nirudie. Kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili. Kwa kuwa chini ya ibara ya 103c ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Naomba kuwasilisha. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu huu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu. Haya, asante sana, asante sana. Nawashukuru ndugu wajumbe, tunawashukuru sana. Haya, swali la pili, yule ambaye hayuko pamoja na azimio hili. Hakuna. Haya, asanteni sana. Sasa agizo hili sasa ni rasmi na tumeagizwa Halmashauri Kuu ya Taifa, tukakae tufanye kazi yetu ya kuthibitisha jina la mgombea kwa upande wa Zanzibar. Sasa kwa sababu waajiri wetu mmetuambia leo leo, tutakaa leo leo.